Yes, ni Septemba 22 mwaka 2025. Karibu mwanamchezo ndani ya Dimbani Konekti. Leo ni Jumatatu nyingine tena ambayo tumekusanyia matukio mbalimbali ambayo yamejiri weekend nzima, na leo nipo na mchambuzi pamoja na mwanahabari wa michezo pamoja na habari mbalimbali za kijamii anaitwa Farhan Kihamu. Tutaongelea masuala mbalimbali ya kimichezo yaliyojiri weekend hii. Kumbuka Simba alikuwa anaiwakilisha nchi, Young Africans ameiwakilisha nchi, Singida Black Stars, Azam FC, wote hao walikuwa uwanjani wakiwakilisha nchi, na Mungu mwema wametuwakilisha vizuri nchi yetu ya Tanzania, na kuna mambo mengi yametokea kwenye hii michezo. Young Africans amesifiwa kwa uwezo bora, kwa kiwango bora alichokionyesha. Kwa upande wa Simba Sport Club mambo ni mengi kweli kweli yaliyotokea, ikiwemo sakata la kocha Fadlu Davids, lakini Singida Black Stars uwezo mkubwa wa Clatous Chota Chama bado unazidi kudhihirika, pamoja na Azam FC Faisal Salum akifanya mambo yake. Leo tunaangalia masuala ya Simba Sport Club, Fadlu Davids, kuna sakata fulani lipo ndani ya Simba Sport Club. Tunataka tujue ukweli wa jambo hili na mambo yako vipi kwenye jambo la Fadlu Davids ndani ya Simba Sport Club. Bwana Farhan, kwema mzee wangu?
Fresh kabisa kaka.
Mambo yanakwenda vizuri?
Mungu mwema, japo umenitambulisha kama mwandishi wa michezo, lakini mimi ni mtangazaji wa Power Breakfast ya Clouds FM.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi sipo sports oh, lakini kwa sababu ya uandishi, mwandishi wa habari hana eneo moja, kwa hiyo tunaweza tukazungumza pia kwenye michezo.
Bwana, hili linaloendelea ndani ya Simba unalitafsiri vipi kwanza kabla tujaenda kwenye swala la Fadlu Davids?
Ni la kawaida, ni la kawaida sana. Makocha kuja na kuondoka ni swala la kawaida. Makocha wenye potential kama Fadlu kuondoka ni swala la kawaida, na Fadlu sio kocha wa kwanza kuondoka ndani ya Simba akiwa very promising. Aliondoka Sven Vandenbroeck akaelekea kaskazini mwa Afrika akiwa bado na contract. Ameondoka Fadlu akiwa bado ana contract, mchakato wa kuondoka unaendelea. Kwa ni jambo la kawaida ukiajiri makocha wenye umri mdogo ambao bado wana future kubwa mbele, na kitu cha kawaida sana. Sote tunafanya vitu kwa sababu ya fedha, tunafanya vitu kwa sababu ya uchumi, kwa sababu ya familia. Hiyo ni kitu cha msingi. Kwa hiyo ni jambo sahihi kuondoka, kama kupiga hatua ama kupanda sehemu kwenye maslahi zaidi ni jambo la kawaida. Kutokuwa kawaida ni kama unaondokaje, kwa namna gani. Hiyo sasa inapokuja ukawaida ama kutokuwa kawaida. Kwa hiyo mpaka dakika hii ni kama Simba Sports Club imekosewa na kocha, kwa maana ya kwamba ni kocha ambaye yeye amesajili sehemu kubwa ya kikosi, hasa wachezaji wa kimataifa. Alikuwa na mandate kubwa ya kusajili ama kuchukua anayemtaka. Maana yake ni kwamba kuna room ameiacha ambayo itakuwa na athari kubwa, kwa sababu wamesajiliwa wachezaji ambao wanaendana na falsafa yake yeye. Hicho ndio kitu ambacho kitasalia kuwa changamoto kubwa. Maana yake ni kwamba timu itaenda na kuna muda itapaswa tena kurudi nyuma na kuanza upya kulingana na matakwa ya kocha mpya.
Sasa kwa upande wa Simba wao wenyewe kama klabu hivi sasa ni hatua gani za haraka inabidi zichukuliwe? Kwa sababu ukiangalia mechi iliyopita dhidi ya Gaborone kocha msaidizi naye Suleiman Matola alipewa kadi nyekundu. Na maana kwenye benchi pale kama unaenda kucheza mechi za kimataifa hutakuwa na kocha mkuu, hutakuwa na kocha msaidizi. Kwa upande wa Simba, jambo gani ambalo wanaweza wakafanya kwa haraka litakuwa na msaada mkubwa kwao kwenye mchezo ambayo inawaendea hapa mbele?
Makocha wapo wengi, unajua makocha wako wengi. Kupata interim manager sio jambo gumu. Makocha wako wengi ambao wanaweza kaenda akakaa kwa muda na bado akakuofa kitu. Bado kuna room, kuna kama kawiki hapa kati kuelekea international game. Hii mechi ya ligi Matola anaweza akasimama, mechi ya kimataifa atakuwa amepatikana kocha ambaye anaweza akasimama na kuilead team kuelekea katika ushindi. Kwa hiyo kwa sasa hivi mchakato uliopo tayari umeanza mara moja kutafuta kocha mpya. Kuna makocha wengi bora, wakina Miguel Gamondi, wakina Nasreddine Nabi wapo ambao ana timu lakini ana mkataba. Kila mkataba una sehemu ya kuvunja na una namna yake ya kuvunja mkataba. Mfano Gamondi ni mshahara wa mwezi mmoja, notice ya mwezi dola 25,000 za Kimarekani. Eventually ni kitu ambacho Simba na uwezo akifanya kuvunja mkataba na kumchukua coach na kwenda pale. Lakini mimi naamini Simba kutofanya vizuri, it's not about coaches. Mimi huwa naamini muda wote sio swala ni la makocha tu, sio, umeelewa eh? Wafuatilie wakocha ambao walikuwa Yanga na wakaondoka, walienda kufanikiwa walikoenda.
Wengi hawajafanikiwa.
Kwa kuna kitu kinanifikirisha kidogo kwamba sometimes it's not about coaches tu basi, inatakiwa vitu vingi zaidi ambavyo vinapaswa kuipa timu mafanikio. Na mimi natamani sana siku moja Simba wafanye homework vizuri sana kwamba sometimes not about coaches, it's not about players. Nadhani kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanywe homework yake vizuri ili timu iweze kubeba makombe. Kuna wakati unaweza ukamleta hata Pep Guardiola, lakini sometimes football is not about coaches only.
Kuna jambo kidogo la kujifunza hapa kwenye hili sakata la Simba kwa sababu tumeshuhudia timu zetu nyingi hazina mkurugenzi wa ufundi, na nadhani ni moja kati ya engo ambayo nadhani hizi timu zetu zinakosea. Labda kungekuwa na mkurugenzi wa ufundi ambaye anajua timu hii inahitaji nini msimu huu, tusingemwachia kocha mileage kubwa, nguvu kubwa ambayo anaweza akaifanya alafu baadaye akatuachia timu.
Coach ndo mtu ambaye responsible. Anatoa technical report ambayo mkurugenzi anaweza akaifanyia kazi akishirikiana na kocha huyo huyo. Simba ina technical report ambayo hata kocha mpya akija ataisoma. Atajua madhaifu ya msimu uliopita ni yapi, walishinda fainali, kwa nini hawakupata matokeo mazuri fainali, kwa nini haikufanya vizuri, then mwisho wa siku watasajili na mambo yataenda. Hata technical director anaweza kaondoka wakati wowote. Unajua ilivyo ni kwamba cha kujifunza ni kwamba hutakiwi kumwachia kocha afanye kila kitu peke yake. Kuna wachezaji kwa ajili ya kocha, kuna wachezaji wa project. Sawa? Timu inahitaji project. Timu inahitaji wachezaji kwa ajili ya kocha. Ukisajili wachezaji kwa ajili ya kocha, utapoteza project. Na project ikipotea, maana kocha akiondoka kila msimu utaanza upya. Nina wasiwasi Simba inaweza tena ikaanza upya, ni hatua tatu nne nyuma tena. Ni kitu ambacho kinafikirisha sana. Na mimi nadhani kwa hoja yako ya mkurugenzi wa ufundi ina work out, lakini mimi nadhani ni sahihi zaidi kwamba usajili ufanyike kulingana na technical report ambayo mwalimu anaitoa. Mwalimu atoe mapendekezo, alafu klabu iende sokoni kuleta wachezaji kwa mujibu wa mapendekezo. Chief scout akipewa, technical director akipewa, ataenda kuleta mchezaji ambaye anaweza kaendana na kile ambacho mwalimu anakihitaji. Game ilivyo duniani sasa hivi, makocha pia ni mawakala ama wanashare mawakala na wachezaji. Kwa nayo imekuwa ni biashara siku hizi. Tukiwa nayo makini.
Kuna jambo pia limetokea ndani ya Simba. Nimeangalia mechi yao dhidi ya Gaborone, performance ya baadhi ya wachezaji hatukuitegemea iwe kama ilivyokuwa. Ukiangalia Elie Mpanzu namna ambavyo ana perform, wakina Kibdi, yani si ile Simba ambayo tuliiona kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo. Labda ni uchovu ama kuna kitu kingine ambacho kipo nyuma ya pazia ambacho unakiona?
Tough opponent. Simba amekutana na mpinzani mgumu. Tofauti na Yanga, tofauti na Azam, tofauti na Singida. Simba amekutana na mpinzani mgumu ambaye yuko direct na wanacheza at home, walikuwa vizuri, kwa vizuri sana. Lakini motivation pia. Nafikiri coach kuelekea mchezo kila mtu alikuwa na mawazo yake mengine kabisa. Ikachana na mpinzani mgumu, lakini pia nafikiri kimwili makocha walikuwa pale, lakini kiakili wengi hawakuwa pale. Kwa you cannot serve two masters at a time. Huwezi kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Lazima kuna sehemu moja utapoteza utulivu. Kwa nafikiri ukiachana tu na ubora wa mpinzani, lakini pia hata technical bench alikuwa pale. Na tayari wachezaji vichwani mwao washavurugika kutokana na situation ambayo inaendelea. Kwa ndicho ambacho kimetokea pale. Haikuwa Simba ile kwa sababu ya factors mbili tatu ya kocha, na moja kwa moja lazima iathiri timu pia.
Yes, twende kuiukia Young Africans ambayo kwa kiasi kikubwa sana hawajafanya usajili mkubwa sana, lakini wameingiza maingizo ambayo kwa kiasi kikubwa ameenda kukava nafasi ambazo ziliachwa wazi, kina Stephane Aziz Ki, kina Khalid Aucho. Yes, nataka kufahamu hii Young Africans ambayo tuliiona Simba Day, tumeiona pia kwenye mechi ya kimataifa dhidi ya Wiliete ya pale Angola, unaizungumzia vipi? Itaenda kuwa ni Young Africans ambayo inaweza ikachukua ikawa mafanikio kama Young Africans iliyopita?
Msimu huu ni msimu mgumu sana, si msimu mwepesi, mgumu kwa sababu Azam wamesajili vizuri sana, wana coach mzuri. Singida wamesajili vizuri, wana coach mzuri. Yanga amebeba ubingwa mara 4 mfululizo, watu wanataka kufuta uteja. Mimi nimeitazama Yanga na mara zote nimesema kwamba Young Africans wana kocha wa kawaida sana, yule Romain Folz. Kwangu mimi naifananisha Yanga na Yanga yenyewe, nieleweke vizuri. Unajua watu wengi wanahisi, wananikosoa, wanahisi naifananisha Yanga sio na timu gani. Mimi naifananisha Yanga dhidi ya Yanga yenyewe. Ukiitazama Yanga yenyewe ya misimu miwili mitatu nyuma na namna inavyocheza sasa hivi ni kama imepiga hatua nyuma. Yanacheza kawaida sana kupitia kwa kocha Romain Folz. Kwa mimi yule coach nimemwona wa kawaida binafsi yangu, sio mtu mwingine, maoni yangu binafsi ambayo hayahusiani na mwingine. Nimeona kocha wa kawaida sana na anacheza mpira wa kawaida ambao Young Africans kwa quality waliokuwa nayo tulivyoizoea kuiona, si ile Yanga ambayo tunaiona hivi sasa. Na hofu yangu ni kwamba aina ile ya uchezaji wakikutana na tough opponents, Simba si mpinzani wa kutisha kwa Yanga kwa sababu wametufunga nadhani mara 6 sasa hivi mfululizo. Sijui yule Rayon sio timu ya kumfunga Yanga. Hata hawa sijui wa Angola sijui sio timu ya kumfunga Yanga. Lakini huko mbele wanakoelekea kuna tough opponents. Ndio watakuja kuionyesha madhaifu ambayo Young Africans wamekuwa nayo. And they don't play well. Labda ni coach ambaye anajaribu kitu kipya kwenye timu, kwa sababu ingizo jipya ni Aziz Andabwile peke yake, nafasi ya Khalid Aucho. Anatumia kikosi kile kile ambacho makocha waliopita walikuwa wanatumia. So I think there is a lot kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya ile timu.